Church members should not respect you. They should love you. Respect comes because of the fear of the consequences of if you fail. But love is unconditional. When they love you, they respect you automatic. Kwa hivyo power imeingia watu mpaka akiingia watu wasiposimama, wasipomrecognize, anataka aende tena arudi mara ya pili. What?
Anauliza, hamjaniona?
Hamjaniona? Ama bahati mbaya aende kwa mkutano mahali na wakose kumtambua. Anatumana mpaka anaandika kanota, anapatia Asha, pelekea pasa, niko hapa. Apostle so and so ako hapa.
I'm seated here behind.
I'm seated here behind. What? Kaa hapo nyuma, hata hapo nyuma. Kaa hapo, wacha kumezwa na power.
Oh.
Ukienda mahali unataka kila mahali wa kunotice. Ibada huwezi kufika on time, unataka ukuje umechelewa na hakuna mahali unatoka. Unajua zingine hata ndio wakati mimi naingia kanisani kama watu washafika, but wakati nikasema natoka hapa radio station, kitambo ni drive nifike mpaka kule Ongata Rongai, which is more than 20 kilometers, ndio niingie kanisani napata tayari watu wako kule, unaona? Lakini if you are doing that, you are going nowhere. Lakini kuna pastors wengine leo hii hawezi akaparticipate in praise and worship na washirika. Praise and worship ikiendelea ako kwa ofisi. Anataka atoke kwa ofisi akija kwenda kuhubiri. You are a god. That is power swallowing you.